Mantu.
Mm. Bana naye. Aya, niambie. Aya, nakupenda pia.
Unanipenda pia kweli?
Kweli?
Kweli unanipenda?
Mm.
Sasa baby, nikwambie kitu.
Mm.
Unajua leo nataka nikwambie kitu vizuri yani. Nimefurahi umewahi kuja leo.
Vitu gani?
Mm?
Vitu
Ni vingi tu kuhusu mahusiano yetu.
kama?
Kwamba sitamani kukuacha. Unajua maisha tunaishi mpenzi wangu. Mimi naona yako sawa. Unajua. Sometimes unaniambia baby, nina shida na hiki na hiki, lakini sometimes nakurusha, sometimes nakuongopea. Unajua? Najua unanivumilia tu baby.
Mm.
Unajua mimi nakupenda wewe tu, unajua wewe, si ndio?
Mm.
Mm? Mm. Mimi natoka sawa.
Mm.
Nafanyaje? Natoka naenda kupambana kwa ajili yako ili nije kukuheshimisha nyumbani kwenu. Naelewa mpenzi. Unajua kabisa mimi siwezi kukuacha. Alafu hivyo unahitaji kumwacha mtu unayempenda. Hebu niambie mwenyewe, unaweza kumwacha mtu unayempenda kweli? Ukiwa unamwacha mtu unayempenda, basi ujue hukuwahi kumpenda, bali maybe ulianza tu kumpenda, ndio ulianza, lakini au kumpenda. Unaelewa? Ndio maana
Mm.
kumi promise yangu nitoke nikapambane. Unaelewa? Sawa baby.
Yaani mimi nishazoea, nikifanya kazi zangu nakuja kwako. Haya, mimi nikiwa nikimaliza kufanya kazi nitakuwa naenda kwenu.
Baby, unanipenda?
Ndiyo.
Mm?
Mm.
Kama unanipenda, siwezi kunivumilia mama. Mbona unanivumilia mimi ukiniomba kitu? Nakwambia baby, leo sina, subiri hata siku mbili tatu. Kwani sasa hivi unashindwa kunivumilia kweli mama? Mm?
Yaani sijui hata kama utaweza jamani, mimi nimekuzoea unajua.
Naelewa. Lakini unajua the ninavyokupenda. Mm?
Ah, tajaribu, lakini inakuwa ni ngumu sana.
Sikia nikwambie pesa. Fumba macho nikwambie wimbo mzuri. Babe, nataka nikwambie wewe. Nataka kufumba macho.
Nitavyokumisi kama nitakuona baadaye, ila siku ndo zitazidi kwenda. Nitamwomba Mungu uwe na subira we, kwani mimi niko njiani nakuja. Nitavyokumisi kama nitakuona baadaye, ila siku ndo zitazidi kwenda. Pole sana kwa subira ulotokwa nayo, angekuwa mwingine angeshakata na tamaa. Nitavokumisi kama nitakuona baadaye, ila siku ndo zitazidi kwenda.
Nitamuomba Mungu uwe na subira we, kwani mimi niko njiani nakuja. Nitavokumisi baby, kama nitakuona baadaye, ila siku ndo zitazidi kwenda.
Basi chukua begi yangu mimi niende.
Kwa upo serious ndo naondoka.
Babe, takiwa niondoke. Kwa niombee tu. Sawa. Sawa mpenzi. Sawa. Okay? Nenda. Nenda kanichukulie begi basi moto. Hmm? Mimi nitawahi kurudi. I promise. Na nenda basi. Okay? Chumba wangu huyo. Mamtu huyo. Wai basi baby. Unajua chapo. Basi kuchelewa mamangu. Yaani chapua.
Maila, ni muda mrefu tupo hapa, nilikuwa nina mhitaji dadako aje, lakini sasa naona hatokei.
Abe.
Hebu nenda umwangalie kama yupo tafadhali uniitie.
Dada sijui kama yupo ndani, hebu labda nikamwangalie.
Sawa, nenda kamwangalie.
Ya.
Maana ni heri amkute yupo, maana asipomkuta jua linazidi kuwa kali kwangu. Maana pesa ya watu tulishachukua na sielewi itakuwaje.
Baba, nimemkuta anakuja.
Ah, sawa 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 mwanangu, pumzika. Asante sana.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Ah, habari ya kuamka?
Salama sijui.
Maana salama. Sisi tunasema siku inavyoanza ndivyo jua linapoanza kuchomoza na ndio siku inaanza. Na sasa hivi kumesha kucha mwanangu. Sasa nilikuwa nafikiria swala la yule bwana aliyekuja hapa akajitambulisha na akatoa kishika uchumba.
Sawa.
Sasa ni muda unakwenda, maana ameshafuata taratibu zote za kisheria na dhamira amelipa. Sasa tunaendelea kukaa na mke wa mtu mwanangu. Sasa sijui una maamuzi gani, na mimi sihitaji kukaa na mtu kama wewe tayari ni mke wa mtu.
Yaani baba jamani, unaona unapendaga kukaza. Mimi si nilishakwambia jamani, mimi na mchumba wangu, eh? Nishawaeleza hili swala toka muda tu, lakini hata hamtaki kunielewa.
Ah, mimi sio kwamba sikutaka kuolewa. Sisi tunaangalia familia unayokwenda kuolewa ni familia gani, maana yule familia yake naifahamu. Tunaifahamu familia yao ni watu wa taratibu, hakuna shida. Lakini yule mwingine unayetuletea hatujui rekodi yao huko kwao wakoje. Wengine unaweza ukaenda ukaolewa katika familia, familia zina matatizo, wana vifafa, vilema. Utatuletea matatizo hapa. Ndio maana tunataka uolewe kwenye familia tunayojua ni safi, Kama wenyewe tuweze kuishi sawa salama.
Lakini mimi sijampenda huyo mtu.
Hapana. Pamoja na kuto kumpenda, hata mimi wakati namuoa mama yako sikuwa nampenda, lakini kwa sababu Mungu ndo anayeweka kusudi la watu kuishi, na niliishi naye nikampenda, na mpaka sasa tunapendana na mmezaliwa nyinyi. Kwa hiyo hata wewe, hata kama huko unampenda, lakini kadiri mtakavyokuwa unaishi naye upendo utakuja na utampenda vizuri tu.
Utakuja wapi wakati mtu mwenyewe hata simpendi?
Ka dada, ungejaribu kumwelewa baba jamani.
Basi tu yani mnanilazimisha. Wewe naye kaa kimya. Wewe hebu subiri, siongei na wewe.
Anaongea pointi. Unielewe, kwa sababu hatuwezi kukaa na mke wa mtu hapa nyumbani, lazima uende ukaishi kwa mume wako.
Ungemuelewa tu hata kidogo dada, ukaenda kulea.
Wewe naye hebu kaa kimya, siongei na wewe.
Eh, basi ka.
Hebu sawa bana, nyie si mmeamua kufanya hivyo? Sawa. Kama nyie ndio mmeamua hivyo hamna shida.
Sawa.
Ila mimi hata sijapenda.
Mimi nitafuatilia.
Yaani simpendi hata kidogo. Basi tu.
Mimi nitafuatilia wakati ukiwa unaishi na huyo, kama kuna changamoto zozote, nafasi ipo nyumbani ya kurudi, utarudi utapumzika, kwa sababu hatuwezi kulazimisha ukaenda, lakini akawa mtu mbaya, pengine vipigo, mlevi, hatutahitaji mwanetu apitie maisha.
Mmenilazimisha kwa sababu mimi mtu sijampenda, ni mmenilazimisha. Eh? Tayari mmekula vitu vyake, mimi hata hamjanishirikisha, basi tu naanza kuongea ongea hapa, yani jamani.
Weka. Huwezi jua mpango wa Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu uko hivyo. Huyo mwingine ambaye ulimpenda sisi tulikuwa hatumfahamu na ameshaondoka tu, hata hatujuagi yuko wapi.
Haya sawa basi, mmefurahi. Na wewe umefurahi?
Mimi hilo najisikia safi.
Eh,
Haya, sasa na wewe kazi yako imeisha hapa, naye nenda. Alafu kitu kimoja nataka uzingatie masomo. Unaona mwenzio nimepoteza gharama nyingi, mwisho wa siku kaenda anataka kuolewa na mtu anataka kumwoa kishaondoka. Haya, akaja mtu ambaye tunamtambua anataka kuleta usumbufu. Sasa mimi sitaki wewe ukimbilie kuolewa, nataka usome uje utuinue sisi familia. Sawa sawa? Haya, potea.
sawa baba.
Nani? Woo! Chao chao. Sawa sawa.
Nakumisi eti.
Nimerudi, nimerudi mtu.
Jamani, yaani siamini. Au naota?
Da, mimi hapa. Ama hakika ni mimi.
Kweli.
Wow. Barua yangu uliipata?
Nilipata ndio, yaani hata sijaamini.
Wow.
Hapa kwenye bado siamini kama nipo naye.
Ama hakika ni mimi. Hata ukinitizama macho yangu ni mimi.
Nilikumisi yani.
Mimi ndo mpaka sielewi. Yaani sijui nianze kula ndo nile ama sijui nianze nile kwanza ndo nitakula.
Hapo chaguo lako.
Jua na ukwiru nataka nichape leo mchumba.
Hii ni yako, hata usijali.
Hujampa mtu kweli baby?
Yaani siwezi nikampa mtu yoyote. Si unakumbuka nilikuahidi.
Na leo nataka nichape hiyo baby. Yaani leo tunakesha. Umeelewa?
Basi tuanze basi, maana nilivyokumisi hadi sielewi.
Bwana, kapata kademu kazuri, kamwanamke kazuri. Yaani nitakiwa kaoe tu bwana. Naona nimejitahidi mpaka nimeuza mpunga huyu. Maswahili madimu sana.
Mjomba, mjomba.
Kwa ehe, mjomba.
Ah, mjomba naona umetulia hapa mjomba.
Mimi si unajua kawaida yangu nikikumbuka manyimbo ya Shinyanga kina Buchagara. Oh, bwana wana yana wa. Ndio hivyo tunakuwa tunapita nao kidogo. Si unajua tena.
Na unajua mjomba ni mama mjomba.
Wewe koma wewe. Ah,
Alafu mjomba mimi nikiwaga na wewe waga nafurahi mjomba wangu mjomba.
sasa unanifananisha na mama tena mjomba. Kwa mimi na maziwa.
Ah, si utani tu mjomba.
Ah, kumbe ni utani. Muda mwingine wanasema ni utani. Wewe ukiniona mimi na maziwa kwa unanionyesha mjomba.
Sasa sikia mjomba basi tuende kwenye pointi basi.
Shakuja usiniombe hela ya ugoro wewe. Mchelewe kuomba na hela za bangi wewe.
Sawa mjomba, umesikia sawa mjomba?
Eh.
Mimi hapa hivi nimekuja kuna swala langu nataka nimekuja kuuliza kwanza.
Ah.
Vipi sasa kuhusu mipango ya harusi kwa sababu kama barua tumeshapeleka tayari.
Sasa yani kama ulikuwa kwenye akili yangu ujue. Kwa sababu hapo umekuja yani nilikuwa nawaza sana kama mjomba kangu vipi? Ndio maana sasa nikataka kukuuliza wewe, na wewe umefikia wapi? Maana mimi niko vizuri. Kama tumeshatoa mahali. Sawa. Kale nikukachukua tufanye ka sherehe kidogo mjomba, tule manyama na makuku. Si unajua tena mjomba. Gonga tano nakufundisha uhuni tena.
Haki ya Mungu, mjomba ni mama, mjomba ni mama.
Acha tu.
Mjomba ni mama. Sasa mjomba, kwa hiyo umefikia wapi sasa kuhusu hilo swala?
Yaani lile swala tulienda kwa mzee yule. Mzee yule tumeongea naye vizuri sana. Yuko vizuri. Yaani hapo kilichobaki ni kuchukua jiko. Maana nilikuwa nasikia mara kuna siku niliwasikilizaga siku moja. Kuna siku kana kukataa eti kanasema, "Oh, wewe sio hadhi yangu. Mimi ninaye wa kwangu." Mjomba zuia. Lile ni jiko lile. Hmm?
Zuia mjomba pale, yani kaba ile nafasi kama nani yule Aziz Ki wa Yanga pale na nani. Ni Aziz Ki. Huyo huyo pita naye. Kwa hiyo nitakao fanya hivyo. Hapa cha msingi sisi ni kufanya kasherehe mambo yaende.
Kwa hiyo mipango inaendaje endaje hapa?
Mjomba. Yaani mjomba, kwa mipango yenyewe imekaa sawa.
Kwa
Imebaki kwako tu. Mimi nimeshakamilisha. Sina kwambia nimeuza mampunga yangu ya Shinyanga kule. Nimeshauza mampunga na mang'ombe kule na mambuzi kwa ajili yako mjomba. Sasa wewe mjomba, imebaki kwako, usiniangushe.
mimi mjomba niko tayari mjomba.
Unasema kweli?
Mimi niko tayari mjomba, ndio maana nikuja kuuliza mipango inaendeleaje.
Hata kama huko kweli huko halali kukachukua kajiko kale kale kakazie kakazie kasifurukute furukute kale, ndugu yangu, si unajua
Vipi mjomba, unaumwa mjomba?
mauzee anatusumbua bomba kula.
Au UTI mjomba?
UTI na kikohozi tena.
Hauna UTI mjomba?
UTI na yenyewe inasababishwa na makikohozi eti.
Eh, inasababisha au unalala bila na nini neti.
Mimi nilikuwa namjaribishia yule jamaa anasemaga bombo na makla. Nani yule anasemaga anamuitaga nani yule?
Ah, wanamuita Harmonize.
Eh, huyo huyo Harmonize huyo huyo.
Eh, huyo Harmonize.
Eh.
Ah,
Sasa mjomba, wewe jiandae, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Mambo yote tutaweka sawa. Wala haina shida mjomba.
sawa mjomba.
Au wewe kuna pingamizi lolote?
Hamna pingamizi mjomba. Mjomba ni mama.
Na koma.
Si utani mjomba.
Sasa mjomba, wewe muda mwingine mjomba nitakupiga mjomba.
Aje!
Mimi akili zangu haziko za mjomba.
Mjomba, mjomba.
Tunaona hapa.
Eh,
Hapa nimeweka ugoro lakini sasa hivi haupo. Ila nimeweka ugoro ila haupo.
mjomba kubali mjomba ni mama kwa sababu na ugoro. Ukikubali mjomba ni mama kuna ugoro ndani anaenda kuchukulia.
Acha maugoro yanalewesha bwana.
Ah, kubali ugoro mzuri mjomba, nikakuchukulia mjomba ni mama.
Ugoro ni wa kina bibi wale.
Ah ah, ngoja wewe si hapo na ugoro.
Mjomba mimi mjomba.
Una ugoro.
Si unajua mimi bado kijana, kuna vitoto vya 2000 vinanishobokea. Si unajua tena sio uzee huu. Hii ni rangi ya mtume.
Sawa, ngoja mjomba, unataka nani ugoro unautaka utaki?
Sasa mjomba, siku nikiwa sawa utaniletea mjomba. Sasa hivi ugoro.
Kwa siku ya leo unataka utaki?
Au basi kalete basi ugoro nitaenda kumpa.
Ah, kubali wewe mjomba ni mama. Kubali mjomba ni mama.
Haya mjomba ni mama.
Eh, hapo sawa mjomba, mjomba ni mama.
Kuna mtu ananishawishiki ujinga lakini nakuona una akili kumbe kichwa chako box mpumbavu.
Ah, nakuja mjomba. Mjomba nakuletea baadaye, ngoja nilale mjomba.
Sasa mbona arosto tena mjomba? Yaani kuna muda mtu unamwona kama na akili timamu kumbe mwehu. Sasa niletea ugoro nichanganyikiwa.